Taarifa hapa kuhusiana na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam imefanikiwa kukamata bunduki nne, moja aina ya kivita ya AK47 pamoja na bastola tatu baada ya kupambana na majambazi waliokuwa na pikipiki ambao kwa kipindi kirefu walikuwa wakiendesha vitendo vya unyan'ganyi na mauaji ya kutumia silaha. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Katika sakata hilo, majambazi wawili waliuawa kwa kupigwa risasi baada ya kukaidi amri ya kuwataka kujisalimisha na kuanza kurusha risasi kwa askari waliokuwa katika harakati za kuwatia mbaroni. Naibu kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Simon Sirro akizungumza na waandishi wa habari amesema matukio hayo yametokea katika maeneo ya Mbagala wakati walipokuwa katika harakati za kuvamia kampuni ya Abri Transporter iliyopo Kurasini.
Baada ya kupata taarifa hiyo, polisi walikwenda, waliweka mtego, na walipofika eneo la tukio, majambazi waliweza kuwaona mapema. Kwa hiyo kama kawaida yao walianza kupiga risasi huku wakikimbia. Lakini polisi nao walijibu mapigo, na katika yale mapigo walifanikiwa kupiga majambazi wawili risasi, lakini majambazi wengine wapatao watano wakawa wamekimbia.
Aidha, Kamanda Sirro amesema operesheni kabambe dhidi ya ujambazi jijini Dar es Salaam bado inaendelea na kuwataka wananchi kuendelea kutoa taarifa zitakazowezesha kuwatia mbaroni wahalifu wanaoendesha vitendo vya uhalifu. Jeshi hilo la polisi pia limetoa wito kwa wananchi walioibiwa pikipiki au bajaji kwenda katika kituo cha polisi Kigamboni, ambapo mtu mmoja amekamatwa na kukutwa akimiliki bajaji 15 zinazodaiwa kuwa mali ya wizi. Kutoka Dar es Salaam ni Esther Amandus Zelamula wa Channel 10.